Alipoamka kila alichokiona nje ilikuwa ni exactly kile alichokuwa na imagine ndani yake. Ndio maana anasema huyu ni mwanamke, ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa katika mfupa. Kwa hiyo jina lake ataitwa mwanamke. Amejuaje ni mwanamke? Ni kwa sababu alikuwa na picha ya mwanamke hata kabla hajawa na mwanamke. Sio umepata picha? Kwa hiyo sasa unapofanya kosa la kumpima mtu kwa alivyo navyo nje badala ya anavyoweza kuwa endapo Mungu atamsaidia, maana yake hiyo ndio naita dharau. Dharau kwa lugha nyepesi ni kumuita mtu jina la heshima au la aibu kutokana na alivyo navyo au sivyokuwa navyo. Ndio maana neno dharau. Kwa mfano, nimesikia siku moja David Oyedepo, mchungaji tajiri kuliko wote duniani kwa kizazi hiki, labda Yesu akichelewa nitakuwa mimi. Unaweza huwezi jua. Maamuzi ninayo na nia ninayo. Sina mpango wa kuwa mchungaji maskini. Kwa hiyo najua ni process, lakini ninaamini Mungu kwamba na mimi miaka 20 ijayo sitakuwa mchungaji ambaye tunajenga makanisa tunasali kwenye mchanga. Haiwezekani. Kwa sasa hivi ni sawa, ni process. Lakini nachotaka ujue, kuna siku wakatangaza watu wa Forbes, wakataja net worth, wakataja hela ilikuwa ni kama dola milioni 158. Dola milioni 150, kama bilioni 300 na kitu, ndo wakasema ndo utajiri wake na taasisi ya Winners Chapel ambaye anaisimamia. Akasema ni vizuri wamepiga wao hesabu, lakini wangeniuliza mimi, hiyo ni dharau. Mimi sina utajiri wa namna hiyo. Utajiri wangu nilionao ni utajiri ulio katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Utajiri wangu ni kila alichonacho Mungu. Sasa hiyo ni mentality, huo ni mtazamo wake. Yeah, yani jaribu kuuliza kama ungekuwa leo ungeanza kutamba. Yani nimeingia kwenye Forbes magazine. Jarida ambalo linatangaza watu mashuhuri na matajiri. Lakini kwake ilimuuma kwa sababu kuna ahadi katika neno la Mungu ya kwamba Bwana atakuweka juu ya mataifa yote. Kwa hiyo hapa amekuwa kwenye orodha ya mwanadamu aliyezidi wanadamu. Malengo yake na imani yake ni Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kusikia na kutunza, yani ndipo baraka hizi nami nitakutukuza juu ya mataifa. Sio atatukuza nchi juu ya nchi, mtu juu ya nchi, mtu juu ya mataifa. Kuna hiyo dimension. Utakopesha mataifa. Sasa kwa hiyo ndoto yake ni hiyo. Aliposikia ametangazwa kama amezidi wengine wahubiri, akasema hilo ni kosa. Malengo ya neno la Mungu ni kwamba nifike mahali ambako nitakuwa na uchumi kuliko nchi. Sasa ungekuwa ni wewe unasema sasa hiyo sasa unaona sasa inamsaidiaje mtu kwenda mbinguni? Kila kipande cha neno la Mungu ambacho utakichukua na ambacho kitazaa matokeo kwenye maisha yako. Maandiko yanasema lile neno walilosikia wao alikuzaa matunda kwao. Kwa sababu gani? Alikuchanganyika na imani mioyoni mwao. Kwa hiyo neno lote ambalo utasoma kwenye Biblia na lichanganyika na imani moyoni mwako, sahau hautaliishi. Unasoma kwa mfano Biblia, umesikia kwa mfano hapa, wewe hata tungekuuliza kwa mfano hapa, kuna mtu mmoja kati yenu ambaye anasema hawezi kufa, wewe mwenyewe kwa haraka unasema mchungaji wetu. Kwa nini? Kwa sababu unanisikia kila muda nasema. Nilijuaje? Neno la Mungu limesema kuna watu ambao wako hapa. Yesu alisema wako hapa ambao hawataonja mauti hata nijapo. Kwa hiyo niliposoma ile andiko nilikuwepo. Kwa sababu neno la Mungu halina jana, leo wala kesho. Kwa hiyo muda ule nilikuwa tayari kwenye kusanyiko lile. Sasa ile kwa sababu neno la Mungu ni roho na ni uzima, halina jana, halina kesho. Rohoni hakuna muda. Kwa hiyo kuanzia wakati ule kwa haraka haraka wengine wanasema, hilo neno lilikuwa la Yohana. Yohana yule kipenzi cha Yesu ndo aliyeishi, ndio maana alikuwa anamweka kwenye pipa lenye asidi aungui. Wanamkata mikono unakuta imeota. Wewe ndio umetafsiri hivyo. Mimi nimeona tofauti. Mimi nilikuwepo kwenye kusanyiko wakati ile neno linatoka. Kwa sababu neno la Mungu halina jana, halina kesho, halina kesho kutwa. Mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwa hiyo kuanzia wakati niliposoma ile neno, kuna mtu kati yetu, kuna watu hapa. Tena nasema watu. Kwa maana hata nyinyi mnaweza mkaamua kujua. Kuna watu ambao hawataonja mauti hata nijapo. Kuanzia wakati ule nikaingia kwenye hiyo orodha. Mwanzoni wakati naanza kusoma Biblia nilikuwa najua ni Yohana alipendelewa Yohana. Lakini mbona alikufa? Nikawa najiuliza. Lakini baadaye nikaona kwa nini ule upande wa akawaita tena shara akawapa amri juu ya pepo nimeuchukua na unafanya kazi. Pepo nikimuona namtesa kwa hiyo ruka nimepewa amri. Ya ukanyaga na anatoka. Hiyo ni ruka ujue walipewa watu kwanza pale. Kwa nini nafanya kazi sasa hivi? Maana yake nyingine yote inaweza kufanya kazi. Ila ukitaka kukimbia na ya pepo utatoa pepo tu alafu utakufa. Kwa hiyo neno la Mungu lolote ni roho.
Sio kasahau. Isaya 60, Yohana 3:63. Yohana 6:63, sorry. Yohana 6:63, Yesu alisema maneno haya ni yasemayo ni roho na ni uzima. Maneno haya ni yasemayo ni roho na ni kwa maana yake roho haifi.
Mzima.
Iko majira yote, vizazi vyote, yote atakayejiunganisha nayo hiyo roho inafufuka tena. Hivi unaelewa kwamba roho haina kazi mpaka ipate mwili? Narudia tena. Roho haina kazi mpaka ipate mwili. Mzimu wa kwenu hauna utawala kwenye ukoo wenu mpaka upate mtu atakayekuwa anaufanyia matambiko na kuendesha ibada za ukoo. Haya, jini, pepo, roho yote, uzinzi, uasherati, ulevi haina udhihirisho bila kupata mwili wa mtu utakayemfanya awe mlevi, mzinzi, mwizi. Sio point yako. Kadhalika neno la Mungu halina udhihirisho mpaka lichukue mwili, naye neno alifanyika mwili.
Mm.
Sio tu kwamba lazima ifanyike mwili kwa kupitia Yesu peke yake. Inaweza ikafanyika mwili kupitia kwa mtu yote aliye na Roho Mtakatifu. Kwa neno lote ambalo utaliona kwenye maandiko ukalichukua linafanyika roho. Kuanzia wakati linaanza kutembea barabarani kupitia wewe. Mtu asiyeweza kufa anatembea barabarani. Kwa mauti na kuzimu watasema tumesikia habari zake. Kama ambavyo inasema Ayubu ngapi? 28 mstari wa 22. Mauti na kuzimu husema tumesikia habari zake. Kwa mauti na kuzimu wana midomo na wanafahamu na wana masikio na wanasikia wanaongea. Nani atakusikia wakati ongea? Mauti na kuzimu husema tumesikia. Kwa maana yake ili wasikie lazima uongee. Kwa mtu yote asiyeongea kile anachokijua katika neno, wanaohusika na uzuizi hawatamsikia. Ataishia kubaki na imani sio kwa na matendo. Ndio maana imani si imani mpaka imeongelewa. Huwezi kusema nitaishi maisha mpaka Yesu anakuja halafu kasema hata nisipoongea tu hiyo imani iko moyoni tu. Imani isipogeuka ukiri haitakuwa uhalisia. Neno la Mungu linasema kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Neno kuhukumiwa wengi wanafikiria ni kupelekwa kwenye matatizo. Neno kuhukumiwa ni kugawa haki. Neno kuhukumu ni kugawa haki. Hakimu anapomhukumu mwizi kwenda gerezani miaka 10, amempa haki yake kwa tukio alilofanya. Haki yake kwa mujibu wa sheria. Na akimtangaza fulani afidiwe, amerudishiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa neno kuhukumu sio neno baya, neno kugawa haki. Kumpa mtu anachostahili. Kwa maneno yako utapewa unachostahili.
Mm.
Kwa maneno yako utanyimwa unachostahili. Kwa unachokiongea kina mata. Hivi unajua kati ya vitu vilivyosababisha hadi Yesu akafaulu mtihani wa kukubali kufa ni kwa sababu aliongea kwamba atakufa kabla hajafa. Angekuwa amekosea na ile hali aliyokuwa amekutana nayo Getsemani asingekubali kufa. Lakini kumbuka tangu mwanzo alikuwa anasema kama vile mwana wa Adamu, kama vile ambavyo Yona alikaa katika tumbo la samaki kwa siku tatu, kadhalika mwana wa Adamu atakaa katika tumbo la nchi kwa muda wa siku tatu. Unaona anakazia. Ni nani aliye na upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Anaendelea, nitalivunja hekalu hili, nitalijenga baada ya siku tatu. Asingesema, asingekufa. Ndio maana hata wakati wa kufa, ili kujua kwamba yeye alikuwa ana dictate maamuzi, alipokuwa msalabani alisema mikononi mwako naiweka roho yangu. Maana yake imegoma kutoka. Nakupa mwenyewe. Na kuhakikishia mimi siwezi kufa kwa sababu eti mtoto anataka nife. Hata Mungu hawezi kuniua.
Amen.
Sikiliza, kilichozaliwa kwa roho.
Hivyo.
Ili nife lazima tupatane na Mungu, kuwe na partnership. Yaani mimi ili nife lazima Mungu tuongee vizuri na niage washirika. Unajua nimeridhika, Mungu ameniambia hivi, ingawa nina imani ya kuishi mpaka ajapo, ameniambia hakuna ulazima wa kuendelea kuishi kwa sababu ameshaweka system nzuri ambayo ABC haitakufa, familia itaomba. Kwa hiyo amejiridhisha, ulichofanya kinatosha, njoo uanze kufanya mazoezi kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Tofauti na hapo sifi. Siwezi kufa. Mtu mwingine atasema uwezo ukapangia Mungu. No. Yesu alisema mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Sio kasahau. Hakuna uwezaye kutoa uhai huu. Nitautoa uhai wangu na nitautoa tena. Hiyo ndo familia tuliyoingia.
Amen.
Hii ndo familia tuliyozaliwa mara ya pili ndani yake. Familia ambayo sisi wenyewe ndo tunautoa uhai wetu na tunautoa tena. Muulize Stefano.
Stefano alipigwa mawe.